Lipo na tunaendelea kukabiliana nalo kwa njia moja au nyingine. Na labda nitoe muhtasari kidogo kwamba kuanzia tarehe mosi ya mwezi huu wa Januari tulianza kupokea hizi tetesi kutoka Tanzania bara kwamba tayari haya matatizo kule Tanzania bara yalishakuwa mengi.
Mm.
Na tarehe 15 ya mwezi wa pili tulianza kupokea mwezi wa kwanza, samahani ndugu msikilizaji, tulianza kupokea hizi tetesi pale Wete kwamba tayari na Wete nao walishaanza kupata hao wagonjwa wa macho.
Mwezi wa kwanza. Mm.
Lakini sisi tulijaribu kuwasiliana kama watu wa afya wa wilaya kwa ajili ya kuanza kuwastua madaktari na watu wengine wanaoshughulikia mifumo ya afya kuwa makini na hili swala kwa wilaya yetu ya Micheweni.
Mm.
Lakini mnamo tarehe 20 tulianza kupata tetesi za mgonjwa wa macho katika hospitali yetu ya wilaya ya Micheweni.
Mm.
Na tulijaribu kuzungumza na madaktari na walituthibitishia kwamba hilo tatizo kweli lipo. Na tukajaribu kutengeneza maelekezo jinsi gani wao waweze kufata kwa ajili ya hawa wagonjwa ambao kwamba watakuwa wanakuja matatizo ya macho.
Mm.
Na tarehe 25 tulianza kupokea kesi nyingine kutoka Konde. Takriban saizi tunaanza kupokea kesi hizi katika vituo ambavyo inakuwa ni maarufu hata vile ambavyo kwamba si maarufu.
Mm.
Tunapokea kutoka Tumbe Maafa na takriban saizi tuna kesi kama 150 mpaka 160 hawa wagonjwa wa macho.
Mm.
Lakini hatujapata kesi yoyote ya mgonjwa ambaye kwamba pengine hakuweza tena kuona kutokana na tatizo hili au alipoteza kabisa macho, bado hatujafika huko.
Mm. Mm.
Ingawa huu ugonjwa una uwezo wa kufanya hivyo ikiwa yule mtu hatufuata taratibu za kiafya, inawezekana kabisa akapoteza macho.
Mm. Na pengine sasa watu kama hawa mmewatenga sehemu au mmefanyaje sasa?
Kiutaratibu watu kama hapa walitakiwa watibiwe mbali kulingana na wenzao ambao kwamba watakuwa wapo wakifika hospitalini.
Mm.
Na tulifanya hivyo kwa hospitali ya wilaya ya Micheweni. Hao wagonjwa wakifika tu wanatibiwa tofauti na kule ambapo kwamba wanatibiwa wenzao waliokuwa hawana matatizo haya ya macho. Kwa sababu kwamba magonjwa haya yana uwezo wa kuambukiza mtu kwa haraka sana.
Labda kama wilaya mmeandaa utaratibu gani katika hospitali, vituo vya afya ambavyo kwamba vipo katika vijiji vyetu?
Vituo vya afya ni tuliwaelekeza madaktari kwamba wanapokuja watu wa macho wawe wa mwanzo kuweza kupatiwa yale matibabu kwa haraka sana na kuondoka bila ya kupoteza muda pale, kwa sababu wana uwezekano kwamba wakiachiwa wapoteze muda pale wakaweza kuwaambukiza na wenzao. Kwa hiyo tuliandaa utaratibu huo kwamba mtu wa macho anapokuja aweze kushughulikiwa haraka sana na kuondoka. Na hii pale pia tukawaelekeza kwamba wasiwatibu katika kile chumba ambacho kwamba wanatibu wagonjwa wengine. Watenge chumba sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kuwashughulikia watu wa macho. Lakini hata hivyo wao tulijaribu kuwaelekeza kwamba wanapoenda kuwatibu wale wagonjwa basi na wao wawe wametumia vifaa ambavyo vina uwezo wa kuwakinga kutokana na yale matatizo. Kwa sababu changamoto inakuja kwamba daktari huyo mmoja inawezekana kwamba anashughulikia watu wale kule wa macho kwa vituoni, ikisha baadaye ukaja kumkutia anashughulikia wagonjwa wa kawaida. Sasa inabidi wakati anaenda kumshughulikia yule mgonjwa na yeye amechukua tahadhari za hali ya juu ili kuepusha kutoa ule ugonjwa kwa yule ambaye kwamba yuko nao na kuleta kwa hao ambao kwamba pengine hawana wakati akiwa wanafanya ile.